Baada ya taarifa kutoka kwa klabu ya Simba Sports imeenda kumshtaki makamu mwenyekiti wa Yanga Sports Fredrick Mwakalebela kutokana na kutamka hadharani kwamba amefanya mazungumzo na Clatous Chama. Baadaye Mwakalebela alinukuliwa pia akisema kwamba ulikuwa ni utani na alikuwa maanishi, lakini imeonekana watu wamechukulia serious zaidi na kuanza kumkosoa sana kuhusiana na maamuzi hayo. Kwa upande wa msanii Steve Nyerere ambaye ni shabiki mkubwa wa Yanga, ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika maneno haya hapa, lakini kubwa akishinikiza Mwakalebela ajiuzuru kutokana na kitendo hicho alichokifanya na position aliyokuwepo kufanya kitu kama hicho hapo. Steve Nyerere ameandika maneno haya: unapokuwa umechaguliwa na wapiga kura wakiamini tunachagua mtu makini na mwenye kauli zilizonyooka kwa maslahi ya Yanga, ikatokea ukapindisha yale yaliyotarajiwa na wapiga kura wako, basi una kazi moja tu, kujiuzuru. Nadhani kuna haja ya kuachia ngazi kwa kulinda heshima yako ulioijenga kwa muda mrefu. Moja ya sifa ya kuwajibika ni kutunza heshima yako. Plo na kushauri jiuzuru. Hayo ndio maneno ya Steve Nyerere. Lakini pia kwa upande wa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Jemedari Saidi, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Mwakalebela na kuandika maneno kama haya: kaka, mpaka sasa siamini ninavyosikia. Kaka, mpaka sasa siamini ninavyoyasikia. Kwanza siamini kwamba utambui thamani ya nafasi yako ya makamu mwenyekiti kitaasisi. Ningemsikia yeyote kati ya viongozi wa Yanga nisingeshangaa, lakini sio wewe, katibu mkuu wa zamani wa TFF. Najiuliza utani wa vipi, yani ambao makamu wa rais wa klabu anasema anataka au yuko kwenye mazungumzo na mchezaji wa timu nyingine ambaye ana mkataba ili amsajili. Nani anapaswa kusamehewa? Mchezaji, klabu yake, klabu yako unaoiongoza, kamati ya utendaji ya Yanga, washabiki wa timu zote mbili? Lakini Watanzania wataamini kauli zako tena? Sijui, labda mimi kuna sehemu sijaelewa. Nini mtazamo wako kuhusiana na kauli ya Mwakalebela kwamba alikuwa anatania kwamba hajafanya mazungumzo na Chama kama ambavyo wengi wameamini na kuchukulia serious kiasi cha Simba Sports kumshtaki katika kamati za TFF na kuomba imchukulie hatua za kinidhamu?